Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha Clip na Faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako na kama nilivyokwisha sema ni Clip na Faida. Karibu tena na tena.
عمان حالنا كلنا، عمان حالنا كلنا، ما حال حد، حالنا كلنا، بيتنا بيتكم، بيتنا اللي مسقط بيتكم. ماشي حبيبي حبيبي. عندك ليسن؟ خدمنا شيء، خدمنا شيء.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na kipindi chenu kizuri mnachokipenda, kipindi cha Klipu na Faida. Leo tutaishi na moja miongoni mwa matokeo adhimu kabisa ambayo yaliyotokea katika nchi yetu ya Omani, tukio ambalo lilithibitisha umoja na upendo baina ya Waomani kwa ujumla, tukio la Shahiin au kimbunga ambacho kilipita eneo la Aswaik, Al-Msanaa, Al-Khabura katika nchi yetu ya Omani. Mwenyezi Mungu ahifadhi nchi yetu na nchi za Waislamu wote ulimwenguni na au hifadhi ulimwengu na maafa. Kimbunga hichi, ndugu zangu Waislamu, kilikuja kuthibitisha jambo moja muhimu kabisa kwamba Waomani wanapokuwa na au wanapopatikana na chochote kile ambacho kina wadhuru au kinawaweka pabaya, basi utakuta kuanzia mashariki ya Omani, magharibi ya Omani, kaskazini ya Omani, kusini mwa Omani, wote wanakusanyika kwa mkono mmoja, bega kwa bega, bega kwa bega, mkono kwa mkono, hadi kuhakikisha kwamba sehemu hiyo inatokana na hilo jambo ambalo limefikwa. Na hili ndio lililothibitishwa na kimbunga cha Shahiin ambacho kilitokea katika nchi yetu Omani. Walionyesha umoja wao, upendo, bali walionyesha kwamba wanafanya ile kazi ya kuwarudisha wenzao katika hali ya kawaida au hali yao halisi waliokuwa nayo kabla ya kimbunga kwa haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo kuwa na misaada kwa mingi ikatoka kusini mwa Omani ikapeleka kaskazini mwa Omani, na wale wengine walitoka mashariki na magharibi kuleta pale ambapo palikuwa pamepatikana na afa, kwa sababu maharibifu yalikuwa ni makubwa, majengo, manyumba, barabara, watu walikufa, magari yaliharibika, magari yaligharakishwa, magari mengine yalikutwa ndani ya bahari tayari yameshachukuliwa. Kwa hivyo tukio lilikuwa ni tukio kubwa kabisa. Lakini mpendwa mtazamaji, leo na kuweka wazi upate kujua yale ambayo yalijiri katika sehemu ile ambayo ilipatikana kimbunga, na vile vile ni mambo gani ambayo yalipatikana katika sehemu. Twende katika klipu ya mwanzo bila kupoteza wakati wasa, ili faida insha Allah taala iwe ni kubwa kwangu na kwako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi popote pale uliposema amin. Mpendwa mtazamaji, haya ni baadhi ya matokeo ambayo yalipigwa au yalichukuliwa kamera na simu za wananchi mbalimbali hapa nchini. Kama unaona mitaa mizima ilizama. Huo ni mtaa ambao magari yapo chini ya maji, amepiga kutokana juu ya nyumba yake, lakini angalia mtaa mzima umejaa maji, na huyo mzee
خلاص ما مجال يعني.
داخلا جذوع النخيل داخل،
na hawa vijana vile vile wanahadithia kwamba nyumba ziliingiwa na maji kwa kasi kabisa.
فشفنا السيارة تتحرك بعد نفس الشيء، فراحت السيارة من الجهة الثانية.
Angalia vipi nyumba zilivyoathirika, zimebomoka. Hapa palikuwa pahala pazuri kabisa, nyumba za starehe, nyumba za kisasa kabisa, lakini inapofika afa, angalia magari, mpendwa mtazamaji, namna gani
يعني شيء غريب، يعني أول مرة نشوفه بحياتنا ذي، يعني سبحان الله.
الساعة 4 فجأة
yalivyoathirika. Mzee wetu akihadithia kitu ambacho hakisadikiki kabisa.
شيء لا صدق، جانا بحر من وادي من هنا وجانا وادي من هنا وجانا وادي من هنا، فما في مجال يعني من ثلاث جهات جانا، لا الأمور غير طبيعية.
Wadi imetoka upande huu na wadi nyingine, bonde kutoka huku na maji kutoka huku, maji kutoka kule, tukawa hatuna namna ya kukwepa kabisa, tumezungukwa katika kila pande.
خلاص بيدخل علينا، بعدين ظل يحفر ساس البيت،
Naam. Anasema maji yalianza kuchimba misingi ya nyumba na kuzibomoa. Anasema katika upande huo wa nyuma yake yalikuwa maduka, yalikuwa soko, lakini angalia hakuna lolote lililobaki. Haya ndio yaliyojiri au baadhi ya yaliyojiri, wapendwa watazamaji, katika kimbunga cha Shahiin. Na hizi video zote hizi ni video za channel yetu pendwa ya Istiqama TV. Twendeni katika clip yetu ya pili, wapendwa watazamaji, ili faida vile vile iwe ni kubwa.
ساس البيت خلاص الأمور يعني المشكلة كبيرة بس تسوي.
Ana angalia nyumba, uharibifu uliosababishwa na kimbunga cha Shahiin sio mdogo.
فشفت انه خطر، أنا خطر علينا انه يطيح البيت. ما بين أنا تو من سكنته
Baadhi ya sehemu ndugu zangu Waislamu nilitembelea mimi mwenyewe, na tulipofika huko tulihadithiwa na baadhi ya watu, wanasema jirani yetu hapa maji yalianza kupanda juu, kupanda juu, kupanda juu, wakapanda ghorofa ya kwanza, wakapanda juu, lakini nasema siku ya pili hatukumpata mmoja, hata mmoja katika familia hiyo. Siku ya pili hawakumkuta hata mmoja, na maana kuna watu watano wote walichukuliwa na maji, na maana waligharakishwa na Shahiin. Anasema nyumba ya jirani tena, anatuambia ni ile pale nyumba mnaiona, watu wa nyumba ile watano wamekufa. Subhanallah taala. Naam, sasa mzee huyu anatuhadithia kwamba sehemu hii ilikuwa imejaa masoko, maduka na sababu nyingi za maisha, lakini mara tu ameamka asubuhi hakuna lolote lililobakishwa na Shahiin.
تو أظن 8 شهور من سكنت البيت، 8 شهور
Anasema kuna nyumba moja hapo ni mpya kabisa ambayo ina umri wa miezi 8 tu toka wamehamia watu wake, leo haipo tena.
من سكنت البيت. لكن الحمد لله، الإنسان يقول الحمد لله.
Alhamdulillah.
راح شل عندي المطبخ، شل علي ال store.
Angalia. Na
انت لو تشوف خلف
والله لو ما
mzee anasema jiko langu limekuwa halipo, na vile vile store haipo, imebomolewa kama vile havikuwepo katika siku fulani. Na huyu kijana vile vile anahadithia.
سلمنا وحد من اخواني تفتح في الموضوع وكسر الباب هذاك، كسر الباب، ومن كسر الباب طلع الماي من الصوب الثاني، طلع من الصوب الثاني، انكسر الجدار هذاك.
Na anasema maji yaliingia kama vile mgeni, maana yake yameingia mlangoni kwa kasi, akatoka upande wa pili akabomoa ukuta. Ya subhanallah taala, maji yameingia kwenye mlango, kupita upande wa pili amebomoa ukuta, akapita kama vile hamna kitu mbele yake. Ya Allahu ya Karim.
انكسر الجدار، شل الأغراض كلها، من ثلاجات، من غسالات، من سلندرات، من راشن، من كل
Na yani kila kitu, mafriji, maredio, matelevisheni, makapeti, viti, masofa, vitanda, vyombo vya kutumia, ma AC, ma condition, yote yalibebwa.
شيء اللي خض. ورجع هذاك البيت نفس الشيء، بيت جديد تو الحين مسوي لنا مسكين، وكاد عليه ومتسلفن له ومسوي له،
Angalia.
ظل يشيل كم مرة شيء. أول بعد شل عندي سيارة البيك اب هذاك وين
Naam. Gari imechukuliwa, gari yapo za namna hizi kwa nyingi sana.
بطل كل شيء، وشل السيارة الثانية، وشل كل شيء عنده.
Angalia gari hiyo, mpendwa mtazamaji. Naam.
ما دعالي صحن اكل فيه، صحن أنا اكل فيه ما دعالي، لا أنا ولا بناتي.
Gari imezama yote kwenye michanga, imechukuliwa na gari za namna hii, maelfu ya magari.
الحمد لله.
Naam. Haya ndiyo yaliyojiri mpendwa mtazamaji, ili upate kujua kwa karibu kitu gani ambacho kilitutokea hapa nchini kwetu Omani. Mwenyezi Mungu apahifadhi na hifadhi nchi yako hapo popote pale ulipo. Hizi baadhi ya picha zimepigwa na baadhi ya watu kwa simu zao za mkononi, na kila kitu kimeondoka.
راح كل شيء. إحنا عندنا ثلاث باصات اخواني اشتغلوا عليهن
Anasema ndugu zangu wana mabasi matatu ya daladala, mabasi matatu yote, na ndio riziki yao baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanategemea kuipata kupitia mabasi yayo matatu ya daladala. Yote yalizolewa kama vile hayakuwepo siku fulani.
مساكين، يشتغلوا عليهن، يكدوا على عيالهم. ثلاث باصات راحن علينا الحين من المدارس، 10 سيارات نفس الشيء غرقن هناك.
Na magari 10, mabasi ambayo ni mabasi ya kuchukua watoto shuleni, magari mbalimbali mbali, yote yamechukuliwa wapendwa watazamaji, katika kimbunga cha Shahiin. Twendeni katika klipu yetu ya tatu tuone vile vile baadhi ya habari za Shahiin.
يعني شفنا الإعصار غير أول مرة يصير عندنا، وسألنا شيابنا قبل قالوا يعني ما حدث أبدا هذا.
Jana vile vile anahadithia ndugu zangu Islam, anasema tuliwahi kuwauliza wazee wetu ambao wana umri mkubwa, wazee kongwe sana, je, imewahi kutokea tukio kama hili katika maisha yenu? Anasema hatujawahi kuona kitu kikubwa kama hichi. Na anatuhadithia huyu bibi mwenyewe,
أول مرة ما حفظناه من صغرتنا وهذا نخلينا لا قيض ولا شتاء، والمكان اللي عند المقبرة هذا الوادي حن ما يانا أول مرة هذا.
Naam. Anasema ni mara ya kwanza katika maisha yetu tujawahi kuona kitu ambacho kimepita kikali chenye adhabu nyingi kama kimbunga hichi cha Shahiin katika maisha yetu. Mimi ninachohifadhi katika akili yangu toka tumezaliwa na babu zangu hawajawahi kunihadisia kwamba kuna siku walikuwa na tukio baya kama hili.
أي مكان هذا اللي يانا الوادي هذا ما توقعنا الحين هنا وادي أول ما ينا أول مرة بحفظي.
Anasema mara ya kwanza hatujawahi kuona kitu kama hichi. Takupelekeni huku na kule, wapendwa watazamaji, ili faida iwe kubwa insha Allah taala, tuone pate habari kamili yale ambayo yalijiri, kwa sababu tupate faida kubwa. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, kupitia klipu hii tuliona vile vile serikali yetu ilifanya himma adhima, himma kubwa kabisa, na wananchi vile vile. Angalia Waomani hapa, tunazungumzia wananchi hawa ambao walitoka katika kila pande ya Omani, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wakihakikisha kwamba wamekwenda katika sehemu ambazo zilizoathirika na kupeleka misaada ya hali na mali. Ina maana walipiga koleo wao wenyewe, walisafisha nyumba zao, hawajali nyumba ni ya nani, ili muradi mwenzangu Muomani mwenzangu Muislamu mwenzangu ameharibikiwa, nimtengenezee, nimweke katika hali nzuri, arudi katika nyumba yake, afurahi yeye na familia yake, yeye na watoto wake, yeye na mama yake na baba yake. Naam, hawa ndio Waomani wapendwa watazamaji. Tahiyya, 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 salute. Naam. Waliitikia wito haraka sana, kwa haraka sana, kwa haraka sana walipojua. Na nakumbuka hapa wakati wa gono vile vile tulipata kipindi kimbunga takriban na mwaka 2006 au 2007, hali ilikuwa ni hii hii. Tuliamka Waomani kutoka kila pande, kila mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, kwenda katika sehemu zilizoathirika. Na iliyoathirika zaidi ni ilikuwa ni Masqat wakati ule, lakini kutoka hapa Masqat mpaka kwenda Dhofari Salala ni kilomita 1000, lakini Wadhofari wa Salala walitoka huko mpaka kufika Maskati kwa ajili ya kusaidia wenzao wamefikwa. Na huku kusini au nazungumzia kaskazini vile vile sio chini ya kilomita 500 Musandam, wa Musandam walikuja hapa na wa Salala walikuja hapa. Hii ni nini? Kuonesha umoja, upendo baina ya Waomani. Allahu akbar. Na hawa wanaoona mbele yako mpendwa mtazamaji, wote ni kutoka kila pande, mwenye koleo, mwenye kifagio, mwenye troli, mwenye hili, mwenye lile. Naangalia vijana wote hao, vijana ambao tunaohitajia, vijana ummat alislam, nahtaju ila haulai shabab, tunahitajia vijana ili wausimamishe sawa sawa Uislamu.
وأظل يا وطني بحبي وافيا، وأذود عنك مدافعا طول المدى.
Chapa koleo, piga koleo kama kawaida, bila kujali huyu nani. Muhimu mimi nataka muomani mwenzangu arudi katika hali yake nzuri alikuwa nayo mwanzo, bali nzuri kuliko ile ya mwanzo. Na mwenye troli, mwenye trekta, mwenye nguvu zake, mamakenika walionekana vijana ambao ni mamakenika, ndugu zangu wapendwa watazamaji. Yani mimi na ujuzi gani ili nikasaidie kule? Kama ni mjenzi taenda kujenga, kama ni mekanika taenda kufanya, kama ni electrician bwana umeme nitakwenda kutengeneza umeme wa nyumba yote ambayo imepata shoti. Wote walikwenda huko. Mamekanika ndio walifanya kazi kubwa, walikwenda kutengeneza magari ambayo yaliathirika na kuyasafisha, kuhakikisha kama mwenzangu ambaye hana chombo cha kusafiria apate chombo chake kirudi. Allahu akbar. Naam, Omani mkono mmoja. Magari haya unayoona mbele yako mpendwa mtazamaji, na mabasi yamebeba watu. Magari yamebeba, tunazungumzia hapa malori na mapikapu na mengineyo, yamebeba vyakula, mavazi, vinywaji na mahitaji yoyote. Bali takuongeza, kuna baadhi ya misaada watu wengine hawafikirii kwamba ni misaada. Yule mtoto ambaye aliharibikiwa maisha yake, unafikiri hataki pipi? Pipi, ice cream, chipsi pia zilienda huko. Matan kwa matan ya michezo ya watoto, matoys, michele mingi, kila aina ya mahitajio ya maisha walipelekewa katika siku ya pili au ya tatu, tayari watu wameshaanza kurudi maisha yao kawaida.
Na mpaka leo ukipita sehemu zile ambazo ziliathirika na kimbunga hichi, unaweza kumuongopea mtu kwambia wewe hivi unazungumzia hapa ndio kweli? Ah bwana wewe muongo wewe. Nakwambia pamerudi kuliko palipokuwa mwanzo. Dhalika fadlullahi alaina wa alaikum. Angalia na serikali vile, polisi wako vile vile bega kwa bega na wananchi. Taban alhukuma, tahiyya lilhukuma, napiga saluti hukuma sahib Sultan Haitham bin Tariq. Kazi kubwa adhimu kabisa ilifanyika ndugu zangu Waislamu, baina ina ndio hii wananchi kusaidiana vizuri mkono kwa mkono, bega kwa bega pamoja na serikali ili kuhakikisha lengo la serikali linatimizwa kwa nidhamu ambayo imewekwa na serikali, sawa, bila vurugu wala fujo. Naam, kila aina mahitajio yalipatikana. Wale vijana wanafagia wale ndani ya manyumba, nje ya manyumba. Oman wanasema Oman nabdu wahid, pigo la moyo moja.
أبني بلادي مخلصا بعزيمة وبهدي ربي دائما مسترشدا،
Wote pigo lao la moyo ni moja. Malori matans kwa matans ya vyakula kutoka Marbat, ile limeandikwa Marbat hapo, ili lori na mbele yako limetoka Marbat.
وجعلت
Marbat kutoka hapo palipopatikana na kimbunga mpaka Marbat unazungumzia kilomita 1200 takriban, kama sio 250. Yani unazungumzia kutoka Masqat mpaka Marbat kilomita 1000, na kutoka hapo kwenda huko, kutoka Masqat kwenda huko kwenye afa lenyewe ilipatikana ni kilomita 250 au 200. Kilomita 1250 imekatwa na lori hili. Tena misaada hii imeenda bure, wamechangisha, wamechanga, sio kuchangisha, wamechanga, kila mmoja akatoa chake, mwenye mifuko mitatu ya mchele, mwenye kutoa chumvi yake nyumbani kuipeleka kule, mwenye kijiko, mwenye kisahani, mwenye pampasi za watoto, nepi, lahafu, abaya, baibui, kila mmoja akatoa chake. Kuhakikisha ndugu yangu kule alipatikana, sipate usingizi mpaka mwenzangu anihakikisha amelala.
ركبي للنضال بصيرتي، وشددت من عزمي فنلت المقصدا.
Na angalia kazi iliyofanyika, kazi adhimu kabisa.
أنا أحب عمان.
Mimi napenda Omani, mimi napenda Omani. Ukiishi katika nchi Omani utapenda Omani na wa Omani. Sallu ala Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Twende katika clip yetu ya nyingine, wapendwa watazamaji.
والشباب اللي جاي ما قصروا، لين ادعي لهم.
Mama yetu, bibi yetu anazungumzia vile vile vijana ambao walishamiri katika kuhakikisha kwamba sehemu ambazo zimeathirika zimerudi katika hali ambayo ni nzuri. Baadhi ya nyumba, ndugu zangu Waislamu, nimeshuhudia mimi mwenyewe wallahi, utashangaa magari ya kifahari, magari mengi ambayo ni ya kifahari kwa hakika. Nyumba zingine imechukuliwa magari 11 katika nyumba moja. Nyumba zingine magari ukifanyia tathmini ya bei basi labda utafika ma aqal an milion dola bei zake ya magari, lakini yote yamekwenda. Na hawa watu ndugu zangu Waislamu walikuwa wanadhaniwa vibaya wakati wa misaada, wakafikiri kwamba wanazo pesa, kwa hivyo wapo vizuri tu, kumbe walikuwa wao vile vile wameathirika. Wewe unazo pesa benki, je, unacho chakula? Hili lazima lizingatiwe. Nenda ndani mle katika nyumba ambayo ni kasri, huenda utakuta hata nyanya moja kupikia mchuzi hawana baada ya afa. Afa limechukua kila kitu, Sheikh. Kwa hivyo ukiingia mle, anasema moja katika wanaosema, moja mwanamke anasema wallahi watu wanatuona na nyumba kubwa, hawatuletei misaada. Wasema hawa wanao nyumba nzuri namna hii, hata hao waliharibikiwa. Kimbunga hakichagui tajiri kamwacha maskini au kachukua maskini kamwacha tajiri. Hakuna, wapendwa watazamaji, kinazoa kila kitu. Bibi huyu ndugu zangu Waislamu anasifu vijana na kazi adhimu walioifanya. Vile vile anasema kwa nini nisiwaombee dua kwa kazi nzuri ambayo walioifanya.
اشوفهم ادعي لهم أنا، الله يعلم بي.
Na naombea dua.
اننا إحنا كعمانيين الحمد لله رب العالمين وصلنا لمستوى ان تكون في ملحمة وطنية بدون اي توجيه.
Na anasema sisi kama ni Waomani tumeshafika Taban malezi tuliyopata kama, yani haya malezi, sizungumzii malezi mazuri tuliyopata kwa wazazi wetu tu, hapana, malezi ya serikali kulea wananchi. Hii muhimu eh? Malezi ya serikali kuanzia serikali ya Hayat Qabus, Mwenyezi Mungu amlaze pema, Malezi ya serikali kwa wananchi wake, hili muhimu sana kuzingatiwa na nchi nyingi. Malezi ya serikali kwa nchi yake, huduma ambazo wanapewa wananchi na serikali yao, inaacha wananchi wapende serikali, alafu wawe wamoja. Tena imefika wakati, anasema kijana wetu huyu, panapopatikana afa lolote sehemu yoyote, Waomani wameshafika kwamba hawana haja ya kuitwa, anajua tu kuna sehemu fulani patikana afa, hataki kuambiwa fulani kuna sehemu fulani fanya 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 basi. Moja kwa moja yeye mwenyewe kwanza, kama sio atamtuma mtoto wake, kama hawezi atatoa pesa. Katika kila hali kuta Muomani yuko mbele katika matokeo mbalimbali,
رسمي ولا أي شيء يعني يلزمني أن أنا أسوي هذه الحاجة، وهذا بفضل الوعي والثقافة اللي احنا حصلنا لها.
haina haja kuitwa. Naam, naam,
طبعا بعد ما شفنا الجهود المبذولة من الإخوان وبعد ما صار الدعم من جميع الأماكن والمحافظات في السلطنة، قررت أنا وعدد من الأصحاب والعائلة أن
naam, naam. Asema mimi na familia yangu na rafiki zangu wote walitoka kwenda kusaidia.
نساهم ونساعد إخواننا الموجودين المتضررين في جميع الولايات المتضررة، سواء السويق أو الخابورة أو الباطنة بشكل عام.
Naam, naam, sehemu mbalimbali. Allahu akbar. Nataka twende huku na kule.
الخابورة أو الباطنة بشكل عام.
اليوم الملحمة الكبيرة اللي شفناها،
Taban katika watu ambao tunawapigia salute ni mchezaji maarufu duniani Ali Al-Habsi, ambaye pamoja na umashuhuri wake, umaarufu wake mkubwa dunia nzima, goalkeeper number 1 katika nchi za Kiarabu, vile vile ana akhlaqi za ajabu mtu huyu, ana tawadhu, ana vile vile anamjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Hakusema kwamba mimi mashuhuri sana, mimi najulikanwa sana, kwa hivyo sintopiga koleo. Kalla wa hasha. Tulimkuta kule ndugu wa Waislamu anapiga koleo kawaida kama wenzake, bali yeye ndio anawahamasisha wenzake, jamani tufanye kazi. Bal hata kama asingesema, wakimuona vijana kwamba hata Ali al-Habsi yupo hapa, basi wao wenyewe wanakuwa wanahamasika katika kuendeleza ile kazi. Tumsikilize vile vile ndugu yetu mpendwa Ali al-Habsi alikuwa anasema nini, tupate kuelewa
الملحمة الكبيرة اللي شفناها من جميع أطياف المجتمع، حاجة تثلج الصدر
umoja wa Oman. Taban bila shaka jambo hili linatuliza sana nafsi kuona kwamba Omani. Taban Ali al-Habsi anasema kwamba umoja wa Omani tuliouona katika sehemu mbalimbali katika tukio hili limetutuliza sana nafsi zetu. Limetuacha tujue kwamba kweli Waomani wakati wa maafa wanakuwa ni wamoja, kama wanavyosema nabd wahid, ni mdundo mmoja wa moyo. Wote wanalilia kwa nini mwenzangu huyu, au haturidhiki mpaka mwenzetu aliyepatikana na afa amerudi katika hali nzuri alionayo mwanzo, au kuliko ile ambayo aliyokuwa nayo mwanzo.
اللي شفناها من جميع أطياف المجتمع، حاجة تثلج الصدر وفيها محبة كبيرة وأخوة
Dhabt. Naam, inaonyesha ni jambo ambalo limeonyesha upendo na vile vile imeonyesha umoja katika nchi ya Oman.
للجميع. اليوم الكل تكاتف في شمال الباطنة، الصغير والكبير، والحمد لله رب العالمين.
Naam, watu wote.
يمكن هذا الشيء نحن
Ali al-Habsi huyu hapa anapiga koleo. Ali al-Habsi mwenyewe anapiga koleo, Mwenyezi Mungu atamjaza kila la kheri. Mfano mzuri wa vijana wenzetu. So kidogo unapata kacheo tu basi pua juu. Hapana, nimeweka hii makusudi kwa sababu ni kijana ambaye ameonesha kwamba licha kuwa ni mashuhuri, mtu ambaye anajulikana dunia nzima, lakini angalia amejidogosha, wala hakusimamia wapigaji koleo. Yeye mwenyewe anachimba, yeye mwenyewe anasafisha, yeye mwenyewe anapeleka uchafu, yeye mwenyewe anafanya kazi pamoja na wanaofanya kazi. Huyu hapo Ali al-Habsi
شيء قليل في حب الوطن، في حب أهل.
anasema hili ni jambo dogo sabini, anasema hili ni jambo dogo tu la kuonesha mapenzi yetu kwa nchi yetu, ni jambo dogo kabisa.
Hajasema kwamba mimi mimi mimi, hapana. Akasema hili jambo dogo kabisa, mimi kama ni Ali Habsi nionyeshe upendo wangu juu ya nchi yangu na wananchi wenzetu na wenzetu waliopatikana.
واخواننا في هذه المناطق.
Naam.
نتمنى نقدم لهم ان شاء الله ولو.
Anasema lilotamani angalau tuwatunukie, tuwape kitu kidogo katika fadhila kubwa ambazo wanazozistahiki. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, mmeona yale ambayo yalijiri katika nchi yetu ya Omani na vile namna gani Waomani waliweza kusimama kidete kuhakikisha kwamba wenzao waliopatikana wamerudi katika hali nzuri. Leo nazungumzia baada ya miezi mitatu minne takriban baada ya tukio hili, na nimependa kulileta hapa kwa sababu watu wengi ambao wapo sehemu mbalimbali duniani hawakulipata kwa lugha ambayo wanaifahamu, lakini pia limekuwa ni zingatio kubwa na ni funzo nafikiri kupitia umoja ambao walionyesha Omani, vile vile upendo ambao walikuwa nao watu wa Omani kutoka katika mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, ikionyesha kwamba kweli Waomani wameshikamana, wanapendana, vile vile wanajuana katika hali wanajuana vile vile katika hali ya maafa mbalimbali, na wanahakikisha kwamba kila mmoja katika nchi anaishi katika maisha mazuri yenye kupendeza. Katika klipu muhimu kabisa za kumalizia kipindi chetu cha leo, wapendwa watazamaji, ni klipu ya adhim. Wallahi, mmoja katika waliokuwa katika sehemu husika zilizopatikanwa na afa la Shahiin hapa nchini Omani alihadithia kwamba aliweza kurekodi sauti ya kimbunga ambayo iliyopita katika nyumba yao. Anasema wallahi, kama sauti ya majini, sijui sauti ya radi, hauelewi, sauti ya kutisha mno. Na inshallah taala tutaweza kuisikia si wenyewe sauti ile ambayo alirekodi na ilipatwa channel ya Istiqama iliweza kuipata sauti hiyo na kuiweka katika clip ambayo tutaiwasha sasa hivi na mtaisikia, na tutamalizia kipindi chetu inshallah taala kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sauti yenyewe ni hii.
طبعا انقطاع الكهرباء من الساعة 7 معانا، الساعة 7 مساء انقطاع الكهرباء، كان مكان مظلم ومرعب يعني جدا.
Kijana huyu ndio mwenyewe anasema umeme ulikatika. Naam.
وأنا كنت صراحة أول مرة بحياتي ينزل معي مطر بهالطريقة ويعني يضربني الخوف للنهاية.
Mara ya kwanza anasema nasikia sauti kama hii na kimbunga kama hichi. Naam.
كان يعني صراحة مثل ما تقول فيلم
Anasema sijawahi kupitia katika maisha yangu nikapata hofu hadi mwisho wa hofu. Anasema yeye, ametumia lugha hii, sijapata katika maisha yangu kupata hofu nahisi hadi mwisho wa hofu, yani hofu ya ajabu, sijapatapo kupata hofu uoga kama huu, kwa ile sauti ambayo alikusikia. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu akampa ilhamu ya kuweza kurekodi hiyo sauti wakati ndio linapita ile kimbunga, akarekodi ile sauti. Subhanallah taala, Mwenyezi Mungu amjaze kila khair, katupa elimu kubwa.
رعب، حتى أصوات الرياح كأنك جايبينها من فيلم رعب
Anasema wallahi zile sauti za kimbunga utafikiri zimetolewa katika filamu fulani, zimetoka katika filamu, sio kweli, unahisi kama unaishi filamu ya kutisha hivi.
مؤلفة ومكونة، لكن هذا طبيعي. يمكن اللي يسمعها يقول هذا ما طبيعي، لا،
Anasema huenda mtu akisikia sauti hizi akasema labda ni sauti ambazo zimetengenezwa studio, lakini anasema wallahi tallahi nimezirekodi mwenyewe kwa simu yangu hizi sauti.
أو بالعكس طبيعي، تسجيل من تسجيلي أنا نفسي يعني.
La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuilinda nchi yetu ya Oman na alinde nchi zote ambazo wanatufuatilia, na vile vile awahifadhi mbele ya kila afa, kila kimbunga, kila ubaya na maradhi mbalimbali, na vile vile au nusuru ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baadhi ya matokeo yao ni mazingatio kwao na kwetu, na vile vile wazingatie swala la umoja ambao walionao watu wa Omani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila khair. Na kuachia ndugu za Uislamu mwisho wa kipindi hichi katika amani za Mola na rehema zake, lakini msisahau kuwakumbusha kwamba msisahau kusubscribe, kushare klipu hii au kipindi hichi, na vile vile kucomment ni faida zipi ambazo umezipata kupitia kimbunga cha Shahiin.
na pamoja zile faida ambazo umezishuhudia mwenyewe katika kipindi chetu cha leo. Na kuacheni katika amani za Mola na rahma zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omani, imani, amani.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.